Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi hapa Sheikh Muridi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment katika channel yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Popote pale ulipo, kuna watu wananifuatilia katika YouTube kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Amerika, wengine Canada, wengine Germany, wengine Uganda, wengine Burundi, wengine Congo. Sasa nchi zozote, sehemu popote pale ulipo, ikiwa unanifuatilia basi inshallah baada ya kusikiliza somo basi una uwezo pale ukaniacha dua, kama uweze kukomenti uniombee dua nizidi kukufundisha, kwa sababu kujitolea pia na kukufundisha katika mtandao wa kijamii ni jambo moja kubwa sana. Kuna watu wana elimu kubwa sana kuliko za kwetu, yaani wana elimu nyingi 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 hata kuliko sisi, lakini kula kusema katika YouTube basi Mwenyezi Mungu hajawafanya watu wenye kusema, wamenyamaza. Na kuna mwingine yeye anajua lakini mwingi ni, yani hataki kufaidisha wenzake. Sawa ndugu yangu, eh? Yani anajua lakini kufaidisha wenzake hataki. Lakini pia kuna yule ambaye amesoma lakini yeye ni kumfundisha mwenzake, kufundisha anajua lakini kumfundisha mwenzake anaona haifai, ama kama vile nikimfundisha fulani atanishinda. Sasa ndo mambo ambayo yanakuwa hivyo. Kwa hivyo tunatakiwa kwanza tuwe na roho nzuri. Kwa hivyo kama mtu amejitolea kweli kufundisha wewe mambo ya tiba bila ya kuficha chochote, basi huyo ni wa kuombea dua, kwa sababu sisi tungejua, yani tubaki tu na vitabu vyetu, basi baada ya kupata vitabu vyetu nasoma mimi mwenyewe, baada ya kusoma basi najifanyia mwenyewe, sitaki kujua mambo ya mtu mwingine, mambo ya mtu mwingine. Lakini tunajitolea kwa sababu sio kama tunatafuta makastoma hapa, hapana, sisi tunatafuta thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ni makastoma au yani tuseme kama kupata wateja, basi wateja wanatufikia katika ofisi zetu. Kwa hivyo sisi tunakufundisha wewe huko ambaye wewe ni mtabibu au wewe hujiwezi na huna chochote cha kufanya, mambo yako yamekuwa magumu, basi tunakurahisishia basi kukuwekea masomo mitandaoni ili na wewe ukisikiliza uzidi kujielimisha, na atakayetulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kiufupi ndio hivyo. Lakini sasa tunakuomba wewe, baada ya kuona hivyo, tuombee dua, tuombee dua kwa sababu tunafanya kitu ambacho ni kikubwa sana, na hii ni fikra nzuri sana ya kufundishana popote pale ulipo, somo linakukuta, na baada ya kusikiliza unaandika na unafanya majibu unayapata. Kwa hivyo ni jambo moja la shukurani kubwa sana, na niombee dua ili niende mbele nisirudi nyuma, kwa sababu mimi najua tunafaidisha watu wengi sana. Ikiwa wewe kama sio wewe basi mwingine anafaidika, kama sio mwingine basi mwingine huko anafaidika. Lakini sasa wale ambao wanapokea masomo yetu basi mtuombee dua. Na huku YouTube ndio tunafundisha sana na tunaweka masomo mengi sana kuliko hata kule TikTok. Biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa leo nataka nifundishe dawa ya mwanamke ambaye hashiki ujauzito. Kuna wanawamama ambao hawashiki ujauzito, sawa? Yaani hawashiki ujauzito sana, tena sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, inakuwa yeye hashiki hashiki hashiki. Inawezekana mwanadada ni mzuri, ni bikra, yani hajawahi kuolewa, hajawahi kuchumbiwa, lakini sasa Mwenyezi Mungu akarahisisha, akapata mchumba, akaolewa, lakini wakaingia katika ndoa zao kwa raha. Baada ya hapo sasa watu walitaka wameingia wawili watoke watatu, wanaingia watatu, wanaingia wawili watoke wengi, lakini sasa wanaingia wawili wawili wawili, hakuna mtoto yote anayepatikana, kwa sababu wengine ni wamefanyiwa masala ya mambo ya kiza, lakini pia wengine wamehasibiwa na majini, majini wamewakaa katika sehemu zao za siri kiasi ya kwamba sasa hawapati ujauzito. Lakini pia sio wanawake peke yake, kuna pia matatizo mengine lazima pia wachunguze wanaume, kwa sababu wanaume pia inawezekana wana matatizo kama hayo, baadaye anamwambukiza mke wake. Lakini sasa tunasema kwa mwanamke sasa ambaye hashiki ujauzito, ima iwe ni kwa ajili ya shetani au iwe ni kwa ajili ya uchawi au iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sana sana jambo hili tunalitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiye mpangaji wa kila kitu. Sasa ikiwa ndugu yako yeye au dada yako au mama yako au shangazi yako hashiki ujauzito, utamsaidia kwa namna gani? Hili ni tatizo ambalo limewasibu watu wengi sana, ni tatizo ambalo limewatesa watu wengi sana, lakini naomba unielewe. Mwenye kamera sogea kidogo. Ehe, kama unavyoona hili ndo talasimu ambalo sasa kombe ambalo utamwandikia. Sasa kuna mwingine anaweza kaona Anaweza kaona kana kwamba hapa yani talasimu ambayo nimemuonesha ni uchawi. Kwa ufupi, sahau kabisa, hii sio uchawi wala haliwezi kuwa uchawi. Hii ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. La tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la. Unaona jinsi inavyokwenda, wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa antal wa hapa warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairu, mpaka mwisho. Sasa unaandika hili kombe, unaandika yani unamwandikia dawa hii ziwe mbili, unaandika karatasi mbili, kombe makombe yanatakiwa yawe mawili, kisha moja atavaa kiunoni, kiunoni sehemu hii hapa ambao wazungu wanaita loin, sawa? Yani kiunoni, sawa. Lakini nasema na wengine, yani na nyingine karatasi nyingine utaifanya kuwa kombe, maana yake utakunywa kila siku kwa manuizi. Kwa manuizi baada ya kuweka, yani uchukue hii karatasi, baada ya kuandika unaiweka katika ndoo ya maji. Ukishaweka katika ndoo ya maji unatia nia, sawa. Unachukua kikombe kidogo, unachota yale maji, ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako na kudra zako, kwa hii aya yako tukufu iliyomo ndani ya Qur'ani, na kuomba yani kinywa haya maji niweze kushika ujauzito kwa wepesi sana sana sana, sawa. Alafu unachukua yale maji unakunywa kwa nia hivyo, unafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Siku zake mwisho ni siku 21. Baada ya siku 21 basi kama wewe mwanamke sasa unaweza kumfuata mwanaume wako uende mkafanye jimai. Baada ya hapo inshallah biidhnillah tabaraka taala Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi na yani wewe ambaye mwanamke ushike mimba utaanza kushika mimba kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba zangu za simu ni 0792093375. Ikiwa unataka nikuandikie mimi, nina uwezo wa kukuandikia nikakutumia huko ulipo, iwe Ulaya, Canada, Uganda, wapi wapi naweza nikakutumia. Lakini pia kama unataka kufanya mwenyewe kama hivi nilivyokuonesha, basi fanya biidhnillah tabaraka taala. Allah subhanahu wa ta'ala ataleta wepesi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.